So tumejitambulisha almost wote na wangapi? Ahmed hana biashara, Sara hajaanza biashara, Nadhifa hajaanza biashara, lakini Ahmed, Ali, Sara, Nadhifa mnaweza mkayasikia kutoka kwa Igren, Lucy, Rahma, Janeti, Brigita, Shakira, mkaona wenzetu washaanza, wengine wana biashara mbili, wengine tukajifunza kitu kutoka kwao, na ambao mmeanza pia ongereni. Ila kwenye biashara bwana, kuna mambo ambayo mimi nilijifunza kwa shida. Ngoja ni share baadhi ya mambo ili tuelezane taratibu. Kwenye biashara kuna vitu ambavyo lazima ujifunze. Kitu cha kwanza ambacho nilikuja kujua lazima nijifunze kwenye biashara, cha kwanza ni lazima nijifunze how to communicate. Kujifunza kuwasiliana ni muhimu sana. Kwenye kujifunza kuwasiliana kwenye biashara inakusaidia kufanya mambo yafuatayo: ku network. Unajua tumezaliwa katika jamii tofauti tofauti. Kuna jamii ambazo zimekulea kwamba acha mazoea na watu, usichekecheke na watu, usizoeane zoeane na watu. Kwa hiyo inakufanya ukiwa kwenye biashara bado unataka kuleta zile attitude za ulizozoea kwamba sitaki kuongea na watu, sitaki kupiga story na watu, sitaki mazoea mazoea na watu. Biashara ni lazima unetwork na watu, ni lazima uenjoy kukutana na watu, kuzungumza na watu. Ndio maana mnaona kila siku tunapandisha content mitandaoni kwa sababu we need to communicate. Kwenye communication pia ni sehemu pekee ambako you only communicate your values. Hauwezi kuiuza thamani yako bila kucommunicate. Lazima uicommunicate either verbally, either written, either non-verbally. Lazima uicommunicate thamani yako, uzungumze kuhusu thamani yako. Hivyo ni vitu nimejifunza. Kwa hiyo kutokana na hii introduction, ongezea kitu kingine, ni lazima uwe na kakiherehere kidogo. Unaweza ukaenda kwenye event na wateja wako wote, lakini tunasikia jamani, tujitambulishe, ukakaa kimya. Unavokaa kimya, potential customers wako huwa wanaangalia hivi, mbona huyu mwenye ifanya biashara yeye ni muoga? Mbona yeye mwenyewe anashindwa kuja mbele yetu kuzungumza? Confidence au kujiamini kwa mfanyabiashara kunafanya pia wateja wake wanamwamini. Kujiamini kwa mfanyabiashara kunafanya pia wateja wake wanamwamini. Imagine unawauzia watu viwanja mamilioni 200, alafu wewe hujiamini, wao pia wanaweka mashaka. Huyu jamaa anatuzia kiwanja milioni, mbona amekaa kimashaka mashaka? Huyu ni mtu sahihi kweli? Kwa inaleta mashaka. Kwa hiyo jifunze communication sana, inakusaidia kwenye kuicommunicate value yako, la kuwa unakuwa mwepesi ku network na watu. Lakini pia kwenye biashara nikajifunza kitu cha pili. Kwenye biashara ni lazima sana utengeneze kitu kinaitwa uaminifu. Ni muhimu sana. So uaminifu kwenye value communicated, yani kama kuna value imezungumzwa, you need to deliver that value. Yani ukiweza kuiwasilisha ule uaminifu, ule uaminifu unajenga haraka haraka sana. Umesema nitadeliver saa 2 usiku, kweli ukadeliver saa 2 usiku. Umesema nitafanya mara mbili, kweli ukafanya hiyo mara mbili. Umesema tutakutana, tutaongea hichi kitu, ukakutana kweli na watu. Watu wanajenga uaminifu na wewe haraka sana. Kwenye biashara trust ni kitu cha msingi sana kwa watu. Ndio maana mmemsikia Lucy anasema alijiunga kwenye program ya bootcamp na ikamboost pakubwa. Sisi tumecommunicate thamani, tulisema ukijiunga na ile program bootcamp utapiga step. Lazima tutafute namna yoyote ya kupiga step ili tutunze trust ambayo tumeijenga na watu au tumeitangaza kwa watu. So you need to deliver the same value ili kuitunza trust. Now hivi ni vitu ambavyo I've learned in business, ni lazima na wewe uwe navyo. Kwa hiyo ukitoka hapa leo kajifunze communication ni muhimu sana. Naomba nikuchoree chart ya communication ili ujifunze kutoka kwenye hiyo chart. Chart ya communication iko hivi. Kuna verbal, kuna non-verbal, Alafu kuna written. Sawa eh? Now kwa Kiswahili haya ni maneno, alafu non-verbal vitendo, au nimesahau Kiswahili, si ndiko sahihi eh? Alafu haya maandishi.
Ndio.
Haya, tunaposema kajifunza communication, tunajifunza communication kwenye sehemu zote hizi tatu: vitendo, maneno na maandishi. Ukiwa mfanyabiashara lazima ujifunze communication katika hizi sehemu zote tatu. Ehe, mfano, angalia kitu ambacho unakiuza. Sawa eh? Angalia kitu ambacho unakiuza, alafu angalia namna unavyoweza kucommunicate. Natoa mfano. Assume unauza kitu chenye thamani kubwa, alafu unaandika labda kwenye ile maandishi ya kile kitu unaandika hivi. Hii nini maana yake? Gen Z.
Sasa.
Kwa hiyo ukiwa unauza kiwanja cha 1 billion alafu kuna neno sasa, tayari umefeli kwenye communication. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mfanyabiashara ambaye hujaangalia thamani ya kitu ninachokiuza na how I communicate it. Ndio maana ukikuta mtu anauza kitu fulani chenye standard, utakuta na yeye ana communicate katika same standard. Sijui tunaelewana jamani? Yaani hakikisha Madam Brigitte anasema yeye amezunguka, amekwenda India, amekwenda kuchukua bidhaa, ameleta Tanzania kuuza. Zile bidhaa, thamani ya zile bidhaa lazima na yeye aziwasilisha at the same standard, at the same level of value iko nayo. Kama kitu kina thamani nzuri, lazima ucommunicate at that level. Kwa hiyo kwenye communication kuna njia tatu. Kuna non-verbal communication ambayo hapa ni vitendo, alafu kuna verbal communication, hapa ni maongezi, hapa kuna written, maandishi. Naomba niwaonyeshe mfano ili mnielewe. Turudi hapa. Let me give you an example. Now pay attention kwenye screen yako nikuonyeshe namaanisha nini ninaposema communication. Tunaona eh? Shakira, si unaniona eh?
Eh, nakuona.
Ehe, unaniona kwenye screen eh?
Ndio.
Ehe, naonekanaje?
Picha imekupiga yaani kwa unaonekana kwa chini, yani haonekani vizuri.
Ukiniona wewe unaona, yaani unaonaje? Naye ananiona aseme anaonekanaje?
Na unaonekana haujiamini, una hofu.
Thank you. Thank you. Kwenye verbal communication mteja huwa anakuona haraka kuliko unavyofikiria. Yaani mteja anaweza kaingia akakuona tu unafinya finya vidole uko huko hivi, yeye akakuona mbona kama una hofu au unataka kunitapeli. Ndio hiyo tunavyozungumza communication. Kwenye mawasiliano, sehemu kubwa ya mawasiliano yetu ya kila siku tunayafanya kupitia vitendo bila sisi kujua. Yaani jana tunaweza kukutana na mteja mara ya kwanza unazungumza naye tu hivi, akakwambia Janet, una mambo mengi sana. Ukamwambia mambo mengi? Wewe unanijua mimi, lakini kutoka vitendo vyako amepata picha haraka haraka. Kama Igrin alivyosema, unaonekana hujiamini kwa sababu unafinya finya vidole vya nini? Kwa hiyo kwenye non-verbal communication wewe unaweza ukasema tu jamani, hichi kitu ni quality kizuri, kitawasaidia na ni bora zaidi. Kulingana na hii non-verbal, hicho kitu sio bora. Ali, unaelewa eh? Unaposema kitu jamani, hii bidhaa ni quality nzuri na ndio imekuja moja, mwili wako unakataa ulichokisema, lakini maneno yako yanakubali ulichokisema. Kwa hiyo utaona inachelewa. Kwa hiyo nenda kajifunze communication, jifunze namna ya kuposition yourself. Mara nyingi when we sell, lazima unachokisema kwanza ukiamini.
Na unakiamini kwa sifa moja, Shakira, ukikijua. Kwa hiyo before you start any business inabidi ufanye nini, Janet? Nataka wote tuzungumze. Ufanyeje?
Inabidi kujiamini
Unakiamini kwa sababu gani?
kwa sababu unajua thamani yake, umefanyia research na unakijua, unajua matokeo yake.
Yes. Kukujiamini kunakotokana na kujua. Kwa hiyo before tunataka tuuze cosmetics, tunataka tuuze nguo, tunataka tuuze viwanja, ujue kile kitu ili kikuongezee confidence. Unaona kuna watu ukiangalia katika mitandao unaona content zao nzuri, yani unaenjoy anavyoelezea, amerelax. Unasema da, anaelezea vizuri. Ile haijatokana na yeye kuelezea tu from nowhere. Amekijua kile kitu kikamuongezea confidence, sasa akakielezea vizuri. Kila siku tunasema tengenezeni maudhui mtandaoni, postini mara kwa mara, lakini watu hawaposti. Ni kwa nini? Kwa sababu hauijui biashara yako, hauijui bidhaa yako, haujui. Kwa hiyo confidence inashuka. Kwa hiyo tukienda kwenye communication tutakuona kabisa kwamba Brigitte, wewe ni muongo bwana. Unavyoongea hivyo ndugu yangu sio kweli hiyo bidhaa. Yaani wewe tu unavyoongea mwili wako unakukataa. Lakini utakuta reality ni kwamba sio kwamba bidhaa ni mbaya au labda huduma yako ni mbaya. No, ni wewe haujaijua vizuri. Kwa hiyo hata ujasiri wa kuizungumza umekosa. Na kwenye communication tunakuangalia kuanzia body language yako, vitendo unavyovifanya, tunaangalia unachokizungumza na tunaangalia ulivyoandika. Umeandika kiufinyu, hauelewi. Umezungumza kidogo, hatukuelewi. Body language yako imekaa kiupole, hatukuelewi. Tunataka kidogo vifanane. Kwa hiyo nenda kajifunzeni communication kwa sababu ni very important part kwenye biashara. Ili biashara ikue, you need to learn communication, how to communicate verbally, non-verbally na written. Usiandike XAXA, Gen Z na Gen Alpha mnaandikaga XAXA. Usiandike zile short short zile. Msiandike zile lugha za kwenye message. Ehe, wakati ule tunakuwa sisi ilikuwa message moja shilingi 60, 60 sio 60 na ngapi ilikuwa. Ilikuwa ukituma message moja inabidi uambatanishe kila kitu humo ndani kwa sababu ikienda message 10, 60 mara 10, 600 imeshaisha. Kwa hiyo ilikuwa unaandika message nitakuja, unaweka NTK na nitakuja, NTK nataka, NTK nataka, KJ, NTKJ nakuja. Yaani ilikuwa unalazimisha lazimisha mambo, lakini siku hizi utandawazi umeturahisishia. Kwa hiyo usitumie lugha ambayo haifanani na thamani ya kitu chako. Lakini cha pili, hakikisha you are presented. Mfanya biashara yoyote anakuwa na confidence, anakuwa presented. Kuna mambo manne ambayo ujifunze kabla hujaanza biashara yoyote ile. Jiandae. Biashara 90% inakutegemea wewe. Na biashara 90% inakutegemea wewe. Vile utakavyokuwa ndo biashara yako itakavyokuwa. Naomba nikufundishe hivyo vitu. Kitu cha kwanza, andika A, B, C, D. So A, huu ni muonekano au appearance. Appearance, muonekano, maanake ni kwamba tuna sehemu kama tatu tunazizungumzia. Muonekano kuanzia wewe unavyoonekana, unavyozungumza, ule ndo muonekano. So appearance is how you present yourself. Shakira, unaonekanaje? Egren, unaonekanaje? Mtu akikuangalia, ukizungumza kuhusu cosmetics, ukizungumza kuhusu viwanja, wewe unaonekana mtu fulani, unaonekana umekaa proper. So muonekano ni kuanzia wewe unavyoonekana. Lakini pia muonekano tunazungumza, Brigitte, umeonekana wapi? Nimekukuta Brigitte umezungukwa na vijana unabishana kuhusu mpira, mshipa umekutoka unabishana. Alafu kesho Brigitte unanifuata unaniambia nauza cosmetics kwa 250,000. Sio kweli. Sio kwa ubishano ule Brigitte, hapana, sio kweli. Kwa hiyo appearance ni unaonekanaje na unaonekana wapi na unaonekana na nani. So unaonekana wapi na nani na vipi. Wewe unaonekana vipi? Unaonekana wapi? Unaonekana na nani? Kwa hiyo A, B, C, D hizi ni muhimu sana kwa mfanyabiashara. Appearance, alafu cha pili behavior. Behavior ni tabia au ni nini? Behavior. Tabia, eh? Au tabia au mwenendo.
Kwa hiyo ya pili ni mwenendo wako na tabia. Sasa sio mtu amekufuata tu Instagram kaandika pale, yani wewe ni muongo muongo wewe, shamtukana. Ah, ndugu yangu, una hata break. Umekuta kwenye page kule za udaku, umechamba watu, umetukana watu for no reason. Unakuta kwenye page kule za hapana, lazima wewe unawakilisha biashara yako. Kwa hiyo mwenendo wako na tabia zako zina reflect biashara yako. Mfanya biashara yuko hivi. Hii ndo biashara, hii ni wewe. Sasa hii ndo biashara ilivyo. Biashara ni sehemu ndogo sana ya wewe, wewe ni sehemu kubwa ya biashara. Ndio maana mtu yoyote akikwambia sasa hivi kuna gari linauzwa milioni 6, utauliza ni gari gani? Swali la pili uliza ni nani anauza. Kwa nini unauliza ni nani? Kwa sababu ina reflect yule anayeuza na hali ya lile gari. Ukisikia kuna jamaa mmoja hivi muuni muuni anauza, ah, takuwa kalikongoroa hilo kaliharibu. Kuna mama mmoja mstaafu anauza, ah, litakuwa zima hilo, mama anaga purukushani. Kwa sababu gani? Biashara 80% ina kureflect wewe. Kwa hiyo B ni behavior, tabia yako na mwenendo wako. Usitukane tukane watu, una follow mapeji ya ovyo ovyo. Nakuta kuna page moja inaandikwa sijui michepuko humo. Yaani nimekuta kila wateja wanaanza kutia hofu na wewe. Kwa hivyo ni vitu vya msingi sana vizingatie. Alafu cha tatu ndio tulikuwa tunazungumza kuhusu communication. Communication ndio hiyo, kujua namna ya kuzungumza, kujua namna ya kuuza wazo lako, kujua namna ya kuzungumza thamani yako, kujua hiyo ni muhimu sana kwa mfanyabiashara. Tumezungumza tayari hili. Haya, la mwisho sasa, hii tuna hapa ndio pa msingi pia tutabidi tujifunze digital skills. Digital skills ni muhimu sana. Wangapi humu ndani wanajua any digital skill? Any, yani sio lazima iwe kubwa, chochote chochote kwenye digitali unakijua, chochote kile. Any digital skills. Wangapi wanajua any digital skill? Kwenye hiyo any digital skill, AI, social media, sijui anything, anything digital.
Unamaanisha nini? Mimi naweza kusema Najua editing.
Na kama unajua hapo chini kuna kidude cha mkono kimekaa hivi. Kibonyeza hicho kidude cha mkono utanyosha mkono tu, huna haja kuzungumza. Kibonyeza tu kidude cha mkono. Kimkono kimekaa hivi, kigusa. Yes, Rahma anajua, Janet anajua, Oma, Janet. So Rahma, Janet ndo anajua. Na E Green anajua, Sara anajua, Lucy ehe. So digital skill ni muhimu sana. Kwa nini? Kwa sababu digital pia inaweza kurahisisha mambo. Tutoe mfano haraka haraka kabla hatujafika mbali. Why digital inaweza kurahisisha mambo? Katika hizo ABCD tunazungumzia digital, tunazungumzia namna ya kutumia tools mbalimbali. Hii ni moja ya tool maarufu sana kwa Tanzania, ChatGPT. Sawa eh? So ChatGPT unaweza ukatumia any digital tool ukasema tu hivi. So tuzungumze, nani alikuwa hajaanza biashara? Ali. Ali, biashara gani unayo kichwani? Mbili au tatu? Nitajia idea tatu za biashara. Ya kwanza?
Ya kwanza nilikuwa nafikiria kufungua nini hizi ice cream center hizi. Ice cream center, yani sehemu ya kuuza ice cream pamoja na keki.
Ehe. Ice cream center na keki. Biashara ya pili?
Biashara ya pili hii ni ya kuuza mazao, lakini yote hizo nategemea kuweka wasaidizi, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi kazi zangu zimenibana. Mimi ni dereva, nafanya kazi Kongo, nimeajiriwa Kongo.
Okay. Sawa. Sasa unaona hii tool ya ChatGPT unaweza kaandika hivi: biashara ya ice cream center na keki, mazao au ya mazao, ila nataka kukaa wasaidizi kulingana na Tanzania ilivyo.
Ndio.
Hebu nifanyie Tafiti ipi naweza fanya? Pima gharama, pima gharama, pima faida, hasara, changamoto na kadhalika. Mtaji, sorry, changamoto, mtaji, ili nione ipi. Sasa kuwa na digital skill mojawapo ni kuweza kutumia hizi tool. Kwa hiyo hapo ukimwambia fanya tafiti, ana search katika mitandao mbalimbali, ana search katika investment limits, ana search assessment tolerance. Umeona hapo ana personalize evaluating employee needs, anaangalia kila kitu alafu anakujibu. Kwa kuwa unataka kuanza biashara ambayo unaweza kuweka wasaidizi waendeshe, nitatazama kwa mtazamo wa uwekezaji, si kwa kujiajiri. Pia najua unapendelea biashara zenye mfumo na takwimu zinazopima. Cha kwanza, Ice Cream Center anasema duka plus marekebisho ni kama milioni 3 mpaka milioni 8. Ameweka takwimu za haraka haraka. Freezer na friji milioni 3 mpaka milioni 10. Ali tuko sahihi hizi takwimu, tutakuwa natukosoa. Vifaa
Eh, sawa.
vingine milioni 2 mpaka milioni 5. Stock ya kuanzia ni milioni 2 mpaka milioni 5. So tutachukua namba kubwa. Duka na marekebisho milioni 8. Freezer na mafreezer na mafriji madogo madogo milioni 10. So 8 na 10 milioni 18. Vifaa vingine milioni 5. Kwa hiyo hiyo milioni 23. Stock ya kuanzia milioni 5, milioni 28 hiyo. Mtaji na wa mzunguko milioni 5. Jumlisha hiyo inakuwa 30. Na kwa jumla tutakuwa tuna milioni 35.
35.
Na wanasema hivi, faida margin ni kubwa, hasa ice cream na keki ina faida kubwa. Ni rahisi kujenga brand, unaweza kuongeza coffee, juice, waffles, birthday packages. Wateja wanaweza kuwa wa kurudi mara kwa mara. Soko la ice cream na bakery Tanzania linaendelea kukua kutokana na ukuaji wa miji na ongezeko la matumizi ya bidhaa za convenient. Yani changamoto, na hapa anakupa source ya kufanya research. Changamoto ni umeme. Ice cream bana, umeme itakuwa tatizo. Kwa hiyo ina maana hapo unaweka changamoto ya kwanza niyo na friji. Changamoto ya pili, friji zikiharibika unapoteza stock. Hilo ujiandae nalo. Cha tatu, bidhaa zina expire. Kwa hiyo inabidi upush sana au ufanye watu watembelee. Changamoto ya nne, mauzo hupungua kipindi cha mvua, ujiandae pia. Wizi wa keshi ukiwa na wafanyakazi wanaweza kukuibia. Kwa hiyo hizi changamoto ukishaziona unaangalia, je, ni ajiri mtu au nimpe mtu ubia kwamba wewe ni partner wangu ufanye. Kwa duka zuri mauzo milioni 1 mpaka milioni 3 kwa siku, hiyo inaweza ikawepo, ambayo asilimia kifaida ni asilimia 15 mpaka 25 ukiwa na usimamizi mzuri. Haya, chaguo la biashara ya pili, biashara ya mazao, mchele, maharage, mahindi, karanga. Mtaji unaweza kuwa kuanzia milioni 10, 20, 50, 100 plus. Faida, hakuna freezer, bidhaa nyingi haziharibiki haraka. Ukiuza wholesale unaweza kuzungusha fedha nyingi, ambayo ni jumla jumla hiyo. Ni rahisi kuongeza matawi. Tanzania una uzalishaji mkubwa wa mazao na masoko mengi ya jumla.